Tayari umemsikia mwanahabari mwenzangu akisema kwamba kumewasilishwa baadhi ya masuala tata. Upande wa NASA wana yao 28, upande wa Jubilee wana yao 5, na upande wa IEBC pia ni kama wana matatizo kama mawili na vitu kama hivyo.
No, mawili kweli.
Hii inamaanisha nini kwa manufaa ya mtazamaji?
Hapo awali mawakili wa Raila, mawakili wa Rais Kenyatta na mawakili wa tume ya IEBC walienda mbele ya msimamizi wa mahakama kuu, msajili.
Hapa unazungumzia msajili yule wa mahakama bila shaka.
Kazi yake ilikuwa kwamba kuhakikisha kwamba wanakubaliana ili waweze kuwa na orodha moja ya maswali ambayo yatapelekwa katika majaji wa mahakama kuu, ili majaji wa mahakama kuu watapokuja waweze kutoa ratiba ambayo wangeweza kuzingatia na kutatua yale maswali.
Ndio. Aha.
Lakini walipoenda kule hawakukubaliana.
Aha.
Wote walitaka kwamba maombi yao yote yasikizwe. So jambo la kwanza ambalo mahakama itafanya itakapokuja katika kikao chake cha kwanza ni kuangalia ikiwa yaweza kutoa mwongozo utakaoorodhesha maombi haya yote, ama wataambia mlalamishi aliyeshtakiwa kwamba maombi haya yaweza kuweka katika mukhtasari na yaweza kufanywa yawe mafupi, ili tuwe na masuala mafupi ambayo tutaweza kuzingatia tunapoenda kutatua kesi hii.
Ndio. Ndio. Kufupishwa. Ndio. Na yanapofanywa mafupi ama yanapofanywa kwa mukhtasari masuala kama haya hapa, upande wa NASA 28, je, yataweza kuwasilisha kesi yote na yataweza kuwasilisha yale mahitaji yao vile ambavyo wanavyohitajika?
Ukiangalia maombi ya Raila Odinga ni na 28, lakini ukizingatia kwa undani maombi yake makuu huenda yakaorodheshwa yawe manne.
Aha.
Ombi la kwanza ni kana kwamba tume ya uchaguzi ilifanya uchaguzi huu na ikahesabu kura na ikapeperusha kura kulingana na misingi na kanuni ambayo imewekwa na katiba na sheria za uchaguzi.
Ndio.
Hilo ni swala la kwanza.
Ndio.
Swala la pili litakuwa hivi: ikiwa matokeo ya uchaguzi ambayo yamewekwa katika mtandao wa IEBC almaarufu portal ni matokeo yaliyotoka katika vituo vya kupiga kura ama ni matokeo yaliyokritimbwa.
Ndio.
Na swala la tatu litakuwa kana kwamba zile stakabadhi za form 34A, form 34B ambazo zimeletwa mahakamani wakati huu ndizo zile zilitumiwa
Ndio. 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 Peperusha matokeo.
kupeperusha matokeo na kutangaza kwamba Rais Kenyatta ndiye aliyeshinda, kwa sababu ukiangalia kwa undani wasema kwamba zile stakabadhi haziambatani, ni kana kwamba ni tofauti.
Aha.
Na swala la mwisho ambalo kwa maoni yangu litakuwa la utata ni kuthibitisha ikiwa Rais Uhuru Kenyatta alikeuka kanuni zinazomzuia asitumie mali ya umma, asitumie wafanyakazi wa umma, na pia
Kutishia.
asitangaze matokeo ya serikali yake katika mtandao na katika vyombo vya habari. Na ukizingatia mambo yote ambayo tumezungumzia, utaona kana kwamba ni masuala mane makuu ambao yanatokana katika masuala haya 28 mengi. Na huenda mahakama ikasema basi ikiwa kunatokeza masuala mane makuu katika sehemu ya maombi ya Raila na kuna maombi ya IEBC ambayo yatokeza kwamba kuna maswali matano makuu, na pia kuna ombi la rais la IEBC ambalo linatokeza kwamba kuna maswali mawili makuu. Yote yaweza kuorodhesha pamoja yawe maswala kana kwamba itakuwa maswala 10, ama huenda katika yale maswali manne ya Raila kunayo mawili ambayo yanaambatana na yale maswali ya IEBC ama yanaambatana na upande wa Uhuru, ndiposa wawe kuwa na maswali machache kabisa ambayo watazingatia wanaposikiza kesi.
IEBC ama ya upande wa Uhuru. Aha. Tumeona tayari kuna wawakilishi pale kwenye kesi hii. Upande wa NASA unawakilishwa na kina Siaya, seneta wa Siaya ambaye ni James Orengo. Upande wa IEBC kuna wakili Ahmed Nasir pale, na upande wa Uhuru Kenyatta kuna Bwana Ngatia ambaye pia yuko pale. Jukumu la mkuu wa sheria hapa nchini Githu Muigai kwenye kesi hii ni lipi?
Mkuu wa sheria amekuja mahakama kuomba apewe ruhusa atoe maoni yake kama rafiki wa koti.
Aha.
Rafiki wa koti ni yule ambayo ameruhusiwa kuja kotini, lakini haegemei upande wowote.
Itakuwa jukumu la mahakama kuhakikisha kwamba je, amefika na namna na kanuni zinazozingatia ili kumruhusu rafiki wa koti aje auruhusiwe pia kutoa maoni yake. Lakini ukiona katika mwaka 2013 aliruhusiwa aje, so huenda akaruhusiwa pia
13. Ndio kulikuwa na zile semi walikuwa wanajiita amicus curiae.
atoe simulizi zake. Amicus curiae
Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekuja kwa nafasi ile ile.
amekuja kwa nafasi ile, na pia kuna wengine nasikia pia kuna mwanasheria mwenzangu Charles Kanjama pia anataka aje aruhusiwe atoe maoni yake kama rafiki wa koti.
Aha. Tuje kwenye sasa kitakachofuata hivi sasa. Nadhani picha zinaonyesha wazi hawa washaingia. Kitakachofuata ni majaji wale ambao viti vyao viko pale tayari, pia wataingia. Ni kitu gani kitakachofuata awali kwanza wakati kesi itakapokuwa inaanza kushika kasi?
Kabla majaji waingie kotini, yatarajiwa kwamba mawakili wote watakuwa wamekaa kimya, wakitarajia kwamba koti itakuja na mahakama itapokuwa imeanza kazi, basi majaji watakuja ndani na watasema kwamba ratiba ya kikao cha leo ni hii, tuizingatie, tuangalie ni maombi gani ambayo kutoka majaji wenyewe, kwa sababu wote wamepewa maombi, wamepewa majibu, wameangalia ushahidi.
Hiyo ni kauli kutoka kwa majaji wenyewe. Aha. Ndio.
Hata maombi ambayo yalipelekwa katika msajili wa mahakama pia wao wako nayo, na huenda wakatoa maoni yao kuhusu namna ambayo yale maombi yote yaweza kuwekwa pamoja ili ratiba ya mahakama isiwe ya malumbano na iwe ambayo itaweza kufanyika katika namna ya ufasaha.
Aha. Aha, na ufuatilia ni kama mwongozo ambao umetolewa, mawakili wanafuatilia. Katika ile kuwasilisha hoja, ni nani ambaye labda atastahili kusimama kutoa hoja zake, ama mtu yoyote tu anaweza simama atoe hoja zake?
Aliye na ruhusa ya kwanza kutoa maombi yake katika mahakama kuu ni yule aliyewakilisha kesi, na aliyewakilisha kesi ni Raila Odinga.
Aha.
Mawakili wa Raila Odinga wako katika kikosi chao, na huenda wamemteua mmoja wao awe kiongozi wao ambaye atazungumza kwa niaba yao, na ikiwa ataweza kutoa simulizi zake na kunaye atataka kumpatia usaidizi pia, atakuja kulingana na ruhusa aliyopewa na kinara wake.
Aha.
Alafu unapoenda katika sehemu ya Rais Uhuru Kenyatta, pia wao wako na kiongozi wao ambaye anasimamia kile kikosi chote, na ule ndio atapewa nafasi ya kuongea na mahakama mara ya kwanza, na ikiwa ataweza kuona kuna namna ambayo yuhitaji usaidizi wa mwenzake, pia ataambia mahakama, kuna mwenzangu pia hapa nimesema haya, na huenda yeye pia aongezee.
Ndio. Aha.
Na pia utapokuja katika tume ya IEBC namna hiyo, na pia wale wote ambao wamepewa ruhusa waje mahakamani pamoja na wale wagombezi wengine ambao wametuma maombi yao kwamba wawakilishwe katika kesi hii, na pia wale marafiki wa mahakama.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Lakini itakuwa ni ratiba ambayo itakuwa ina mwongozo kutoka kwa majaji wenyewe.
Aha. Kumalizia mahojiano yetu kabla ya kwenda kwenye taarifa kupitia stesheni ya KTN Home, tofauti iko wapi kati ya kesi ile ya mwaka 2013 na hii sasa inaanza? Maanake nakumbuka wakati wa mwaka 2003 kuna baadhi ya ushahidi ambao ulisimamishwa, haukuweza kupeanwa na vitu kama hivyo, na hivi sasa labda unakuta upande wa NASA walikuja wamejihami vizuri na ushahidi wao na vitu kama hivyo. Hali ikoje hivi sasa?
Hapo mwaka 2013 huenda tukasema kwamba mahakama kuu ilikuwa bado ni changa. Hatukuwa na vigezo ambavyo vingeweza kutumikiwa kama mielekezo ya kuthibitisha kwamba kesi imeletwa kotini na ushahidi wote na imeletwa katika nafasi ambayo imetolewa katika mwongozo wa kuwakilisha kesi katika mahakama kuu.
Aha.
Na ukizingatia hayo ni baini ya kwamba katika mwaka wa 2013 mahakama haikupata nafasi ya kukagua ushahidi ulioletwa mbele yake. Ushahidi huo wote ulitupiliwa mbali na walizingatia tu misingi na kanuni ambayo imewekwa katika katiba kuthibitisha ya kwamba uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta ulikuwa wa halali.
Ndio, ndio.
Lakini wakati huu ukiangalia kulingana na sheria ilivyokuwa, huenda tukasema kwamba mahakama kuu imeweza kukua, na pia wale wanaoleta mashtaka yao pia wameweza kuangalia ni sehemu gani ambazo Hawakuzimudu wakati ule, na huenda wakati huu basi tukakuwa na kesi ambayo itasikizwa kulingana na sheria na kulingana na ushahidi wote ulioko.
Asante sana kwa hayo machache ambayo umetuelezea kuhusiana na mwongozo na mikakati ambayo imewekwa kupokea ushahidi, na vile vile tumeangazia zaidi, mtazamaji, ya kinachoendelea. Picha unazozipata hivi sasa ni za kwa moja kwa moja kutoka katika mahakama ya juu ambako itakapotimu mwendo wa saa 1 kamili, imesalia dakika 5 tu mtazamaji, majaji watakuwa wanaingia na kesi hiyo itakuwa inaanza. Kupitia KTN News na kuletea picha hizi kwa njia ya moja kwa moja, alafu kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN Home basi itakuwa ni wenye kukuarifu na taarifa kuu ambazo tulikuwa nazo hii leo. Endelea kuwa nasi.
But the point is that even those who are coming back as MPs, MPs are not on permanent employment. You are on a 5-year contract. So if you come back in a new contract and they have changed the terms, you accept it. Yeah, unless you were employed on permanent basis, and then along the way they change. But here you are elected for a 5-year term. Yeah. Yeah. They get graduated. Yeah.